Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani nakosaga mpaka maneno ya kuongea kwa sababu Mungu amekuwa mkubwa, anatenda. Mungu ametuambia yad'uni istajibuli, niombeni na nitawajibu, inshakartum la azidannakum, nishukuruni na nitawazidishia. So nimepata funzo kubwa sana kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimekuwa na stress. Unajua, kutoka sehemu ambayo umezoeleka, umefanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kazi kubwa na watu wamekuzoea, alafu unafikiria kusogea, kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nimekuwa na kipindi kigumu sana kuliko vipindi vyote katika maisha yangu. Nisiwe muongo, nimekuwa na stress nyingi sana. Mchakato haukuwa mchakato rahisi kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, Taasisi kubwa sana. So unahitaji kufanywa interview, kuhojiwa kwamba wewe kweli unataka kuja hapa, sisi tunakupenda, unafanya kazi nzuri, unataka kuja hapa, una quality. Yanga haiwezi kumwajiri mtu ambaye hana quality. Ukizungumzia Yanga ya chini ya rais wetu President Hersi Saidi, ni Yanga ambayo inahitaji watu wenye weledi. Juzi tu mimi nimegraduate degree, haikuwa ngumu sana kwangu hata nilipoambiwa lete CV na Engineer Hersi, rais wetu wa klabu. Mwenyezi Mungu amemjalia sana engineer. Engineer ni mtu mmoja makini sana. Nilikuwa nikimuona nikimhoji tu kama source, lakini sasa hivi nakutana naye najua na nachokiongea na kimaanisha kweli. Mkarimu, mpole, maskini ya Mungu, hana makuu engineer. Akaniambia leta CV yako. Basi haikuwa process ndefu sana kama ambavyo labda wengine inakuwa. Nimeleta CV yangu, tukafanya interview. Basi baada ya kufanya interview nikaonekana kama nakidhi vigezo. Basi haikuchukua siku nyingi sana nikaja kutambulishwa kwenye bodi, na mpaka sasa hivi mnafahamu kwamba mimi ni official presenter wa Yanga TV. Yaani katika kitu ambacho Mungu amewajalia wana Yanga ni dunia ambayo Yanga imejitengenezea, dunia ya vijana. Ni idara yangu inaongozwa na bosi wangu Ali Kamwe, miongoni mwa watu ambao nisipowashukuru nitakosa sana fadhila kwa Mwenyezi Mungu, atanihukumu pia, hata Ali mwenyewe ataniona Alwatan ni vipi. Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama mlenda kwenye ugali unavyoingia kinywani. Amerahisisha sana mambo yangu, mchakato wangu wa kuja hapa. Ali ni mtu ambaye tangu siku ya kwanza ananiona ananiambia, Alwatan, una kitu na hiki kitu kinahitaji push, mimi nitakusaidia kukupush kwa namna moja au nyingine, mambo yatakuwa sawa. Bila shaka nadhani hata Yanga walipokuwa wakihitaji mtu wa kuja kufanya na kazi nafasi hii, sina shaka Ali alilitaja jina langu. Sina shaka, sina uhakika, lakini kwa sababu Ali tumewahi kuongea mara nyingi, ananiambia una kitu pia natamani tufanye kazi siku moja, basi na imani Ali alichagua jina langu. Namshukuru sana bosi wangu wa sasa hivi Ali Kamwe, lakini sitokuwa na fadhila nisipowashukuru viongozi wa Mpenja TV. Baraka Addison Mpenja amekuwa mtu imara sana kwangu, mhimili mkubwa. Nimekuja Mpenja TV kama kijana mdogo kabisa, sijui mambo mengine. Nilikuwa na zile story kwamba kikifanyika kitu hichi cha ovyo ovyo hichi ndo nakipandisha. Basi nikafika Mpenja TV nikamwambia tuliza boli. Unajua Mpenja akiongea tuliza boli kijana, Alwatan tulia kwanza. So namshukuru sana, amenijenga. Mimi nimeanza kufanya kazi kwa Mpenja nikiwa nasoma. Haikuwa rahisi, unasoma afu unafanya kazi. Sikuwa na weledi, sikuwa na maarifa ya kufanya hizi kazi, lakini Mpenja akawa ananichukua ananiweka chini, ananiambia fanya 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 hivi hivi na hivi, mambo yanakuwa sawa. Nashukuru Mungu watu wakanipokea. So kitu ambacho wana Yanga washukuru, nimekuja hapa, balaa langu analifahamu, kazi zangu nafikiri zinapendwa. Nimewahi kupokea comments nyingi kwamba unafanya vizuri, basi naamini kwamba nitafanya vizuri zaidi. Mimi napenda sana kufanya kazi, so nafikiri wanayanga wategemee maudhui mazuri, interviews kali na wachezaji wao, vipenzi vyao. Kazi yangu itakuwa ni moja, kuwaweka mashabiki wa Young Africans karibu na timu yao, karibu na media yao. Wanachama wa Yanga, huu ndo ukurasa wao. Viongozi wa Yanga, hii ndo sehemu yao ya kutamba, ya kutoka. Taarifa zote rasmi za klabu chini ya idara ya habari na mawasiliano inaongozwa na Ali Kamwe zitatoka kupitia kurasa na mitandao ya kijamii ya Yanga, ikiongozwa ama ikifanywa na Yanga Media, ambayo mimi nitakuwa presenter, mazoezi, interview, kila kitu ambacho kitahusu media upande wa Yanga kitatoka kwetu. Watarajie makubwa sana. Aliwahi kunifuata, ambia Alwatan, wewe mtu sana. Kaambia ehe, Tunafanyaje sasa? Mimi mtu ndio kila siku unaniambia na kipaji. Akanambia tutafanya kazi siku moja. Akasema oh, inshallah, naomba Mwenyezi Mungu. Akanambia muombe sana Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nikutanie nishe kumwambia Ali Kamwe. Kama Ali Kamwe, mimi nakujua wewe rafiki yangu sana, nakufahamu. Imekuwaje umekuwa afisa habari wa Yanga? Unajua mkiwa mtu rafiki yako unajua bwana vitu ambavyo anavifanya. Sisemi Ali Kamwe anafanya vitu vibaya, lakini sasa si masiara, tunakuwa na matani. Wewe Mungu anakupaje nafasi hiyo? Akanambia Alwatan, nikiwa nasali Mungu namaanisha mimi sijionyeshi kama nasali, na akili kusema hapa Ali Kamwe ni mcha Mungu. Ananiambia sijionyeshi, lakini nikiwa nasali nalia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anafahamu kile ambacho kipo moyoni mwangu. Wallahi nikaanza na mimi kusali. Yaani huwezi amini, Ali Kamwe ni mtu ambaye ameni inspire mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Nikisali na mimi namaanisha, namuomba Mwenyezi Mungu. Nikaja kugundua kipaji pekee hakitoshi. Ibada, kazi ziendelee kwa nguvu zaidi, ndio mafanikio yapo, lakini hausitegemee tu kipaji. Nikakaa na mimi nikawa napiga goti, namrudia Mungu wangu, namwambia Mwenyezi Mungu siku moja naomba unijibu. Basi siku napigiwa simu na Ali Kamwe, kwa sababu si ndo bosi wa idara. Kesho no, Jumatatu njoo Salamanda. Hiko ni kochi jeupe. Hatari. I say sikuwa na amani moyoni mwangu. Kwanza nilikuwa naogopa watu watanichukuliaje, lakini hii ni kazi, taaluma yangu ni habari, nimesomea, lakini naamini nakuja kufanya kazi yenye weledi mkubwa katika klabu hii ambayo imejaa na vijana ikiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said. Nikimtaja Hersi nasikia raha kwa sababu sikuwahi kumfikiria kama ni mtu ambaye namuona sasa hivi. Unajua mtu ukimuona tu watu ukimshika ile watu wanakuzuia kidogo, unakosa utamu wa kile kitu ambacho anacho. Wallahi siku kukutana naye utaniambia. Weledi, ukisoma habari, masomo ya habari, media ethics zinakuambia kwamba wewe ni mtu wa wote. Ukiwa mwanahabari ni kama hospitali, daktari ama nesi, unatoa huduma. Kama mwalimu unatoa huduma ya elimu, huduma, sisi huduma yetu ni habari, kuwahabarisha watu. Hivyo unatakiwa kuwa pande zote. Wewe uwe na shabiki wa Ruvu Shooting, akishinda unamsherehesha kama Barcelona. Akishinda shabiki wa KMC, wewe wa kwako. Ndio maana Christina Mwagala alikuwa wa kwangu, Ahmed Ali alikuwa wa kwangu, Ali Kamwe alikuwa wa kwangu, kila mtu alikuwa wa kwangu. So nimejaribu kufuata misingi ambayo tulikuwa tukifundishwa darasani, namna ya kuishi, namna ya kutoa huduma ambayo sisi tunatakiwa tutoe. Matokeo mengi sana, kwa sababu kitu kikaa nacho moyoni kinakuumiza, sikufichi. Yani ukiwa na kitu moyoni, wanasema dawa ya kitu ni kuongea, ongea tu kitu kitatoka, mambo yatakuwa sawa. Nikiwa mtoto mdogo kabisa, baba yangu mimi ni mwananchi, mzee Shomari Zumba Kipanduka, mzee Shomari Suleiman ni mwananchi kindakindaki. Mamangu Zainab Juma ni mwananchi kweli kweli. So nikiwa mdogo na kaka zangu na dada zangu pia, nikiwa mdogo shule alikuwa ananiita Shedrack Nsajigwa, huwezi amini. Nilikuwa nacheza beki. Mimi nilikuwa naanza mpira shule, beki upande wa kulia. So nilikuwa nacheza rafu, napiga dochi, napiga na kidole hichi hapa, napiga mpira na dochi. So alikuwa ananiita Shedrack Nsajigwa. Nilikuwa naipenda Yanga hatari. So kadri unavyozidi kukua, mahaba ndo anazidi kusogea. Mechi za wananchi tukiwa kilele cha wiki ya wananchi, hata ile ya Vipers mwanangu, sikufichi. Una ripoti pale lakini unasema tafanyaje? Lakini kuna mechi, kwa mfano mechi ilikuwa ya Yanga na Simba Zanzibar, kombe la Mapinduzi. Ile unatangaza huko mahaba yanazidi. Kuna vitu moyoni vinatokea. So mimi ni mwananchi, najua wananchi watanipokea vizuri sana. Mimi ni mwanamichezo, ni taaluma yangu naifanyia kazi. Wale ambao sio wananchi nimewatendea haki, najua bado umri wangu ni mdogo sana, nahitaji pia support yao kwa ushauri, kwa sababu vimekuwa vilabu vya utani tangu miaka 1935 36 ambavyo vilabu vikubwa hivi vimeanzishwa, vimekuwa vilabu vya utani. So hatupo katika uadui mkubwa wa kusema tukionana tupigane au tukionana tutukanane, no. Kwa ni ushauri, tunapeana ushauri, na ndio maana umeshuhudia katika mchezo wa kimataifa wetu sisi Young Africans dhidi ya Al Hilal hapa kwa Mkapa, walikuja wazee wa Simba kina mzee Mochacho walikuja. So ile desturi ya utani wa jadi iendelee kuwepo, tupendane wana michezo, lakini nipo kwa ajili ya wanayanga, nitawafanyia kazi wanayanga, nitawatumikia wanayanga, nitapigana kwa bendera ya Yanga, nitapigana kwa logo ya Yanga kuhakikisha kwamba idara ya habari na mawasiliano ya Yanga iko sehemu salama kabisa, na kile ambacho rais wa klabu hii Engineer Hersi ameniamini, CEO Andre Mtine bosi wangu aniita Abduli, Abduli, Kiingereza kingi kuomba mengi kule, tunasema Tayari kimeanza. Bosi wangu Ali Kamwe, wafanyakazi wenzangu kina TJ, kina Alfani wote, na washukuru, wamenipokea vizuri sana. Mimi sikutegemea ofisini kama ningepokelewa vile, na nimepokelewa vizuri sana. Nashukuru na nawaahidi mema sana. Sasa watangazaji, watazamaji wa Mpenja TV, ile kontawa ile tunaihamishia huku. Interview zote ambazo zinahusu maudhui ya Yanga, watazamaji wa Mpenja TV, nachukua nafasi hii kwanza kabla sijawaambia kuhusu interview. Nachukua nafasi hii watazamaji wa Mpenja TV kuwaaga. Najua mlikuwa mkinipenda kwa sababu nilikuwa nikisoma comments za interview zangu, mlikuwa mkinipenda, lakini mkinifundisha, mkinikosoa kwa ajili ya kuniimarisha zaidi. Nawashukuru sana, umekuwa wakati bora sana kufanya kazi Mpenja TV. Nimehamia huku Young Africans Media, Yanga TV. Karibuni sana huku pia. Endeleeni kusalia na Mpenja TV, kaeni hapo, ni sehemu nzuri sana ya kupata habari, lakini kujeni pia, njooni Yanga Media. Lakini pia njooni Yanga Media, Yanga TV, zipo habari kede kede za klabu ya Yanga. Unaweza kujifunza hata wewe ambaye sio mwana Yanga, unaweza kujifunza kupitia kile ambacho tunakifanya, kwa sababu tuna idara ambayo imekamilika. Ali Kamwe ana akili ya ziada. Wakati nazungumza na President Harrison ananiambia upo sehemu salama, lakini tutakuguide. Fikiria upo chini ya watu wengi. Nikiwa Mpenja nilikuwa chini ya watu wengi, lakini hawa wameongezeka na ni wazito. Pata picha CEO Andre Mtine anakutuma, Alwatan, nenda kafanya interview hivi. The guide questions are this. Engineer Hersi, rais wetu, anakutuma nenda kafanya kazi hii. Ali Kamwe anakuagiza, anakuongezea. Hivi fikiria umepewa package hiyo, unaanzaje kwa mtu wa hovyo?